Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha maswali yahusuyo imani kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yaani Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na YouTube. Naomba tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru e Mungu kwa zawadi ya siku hii. Tunakushukuru kwa uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki ili ufalme wako uenee hapa duniani na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Wapendwa, katika kujibu swali letu la msikilizaji wetu Pasco kutoka Chanika, tuanze kujua kwanza nini maana ya neno bikira. Yeye ameuliza kuna mama Bikira Maria wangapi? Neno bikira katika kamusi ya Kiswahili sanifu ya mwaka 2008 maana yake ni mwanamke ambaye hajaingiliwa na mwanaume, yaani mwanamke ambaye bado hajafanya tendo la ndoa au kukutana na mwanaume. Kumbe katika kanisa Katoliki neno bikira ni mtindo au mfumo wa maisha ambao mwanamke ambaye ameamua kuishi bila kuolewa, huyu anachukua mtindo huu wa maisha ya ubikira, ambapo katika kanisa Katoliki kumbe tuna watawa hawa wanaishi maisha ya mtindo huu wa ubikira. Kwani kumbe tunaona kwamba Bikira Maria alikuwa ameamua kuishi maisha haya ya kutoishi, kukaa, kukutana na mwanaume ama kuishi maisha ya ndoa. Ndiyo maana anaitwa Bikira Maria, mama wa Mungu. Na ni mama wa Mungu kama tunavyouthibitisha ukweli huu ambao tunausoma katika Injili ya Luka ile sura ya kwanza aya ya 31 hadi 32. Utapata mimba, utamzaa mtoto wa kiume na utampa jina lake Yesu. Yeye atakuwa mkuu na ataitwa mwana wa Mungu mkuu. Wapendwa katika Kristo, jina hili Mama Bikira Maria linaonekana kutumika na huwa linawachanganya watu wengi, kwa sababu katika maandiko matakatifu tunasikia sehemu mbalimbali wakitaja jina hili la Maria ama Mariamu. Jina hili kwa kweli lilikuwa likitumika na watu wengi katika nchi ile ya Israeli. Kumbe wengine walitumia jina la Maria, wengine jina la Mariamu, lakini sio kumaanisha yule Bikira Maria ambaye tunamsema kuwa ni mama yake Yesu. Kumbe huyu Bikira Maria ni mmoja tu ambaye ni mama yake Yesu. Basi tuangalie baadhi ya majina ambayo yametumika katika maandiko matakatifu ambayo yanaelekeana na jina hili la Maria ama Mariamu. Wa kwanza ni huyu Maria mama wa Yohane aitwaye Marko. Huyu aliishi Yerusalemu ambako Wakristo walikusanyika katika nyumba yake kwa ajili ya sala, kwa ajili ya kusali. Alikuwa na binti wa kazi ambaye aliitwa Roda. Haya yote tunayapata kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya 16. Pia kuna Maria wa Betania. Huyu Maria wa Betania alikuwa dada yake na Lazaro aliyefufuliwa na Yesu. Pia alikuwa dada yake Marta. Haya tunayasoma katika kutoka Injili ya Yohane sura ya 11 aya ya 21. Maria huyu ndiye aliyesifiwa na Bwana Yesu Kristo kwa sababu alichagua kumsikiliza yeye Yesu na kuacha kujihangaisha na masuala ya chakula ambayo alikuwa anayafanya dada yake Marta. Maria huyu ndiye aliyempaka Yesu mafuta ya thamani kubwa kule Betania na kumpangusa kwa nywele zake Yesu alipoingia nyumbani mwa Simoni Mkoma. Yesu alisifia tendo lake huyu Maria, lile la kuashiria upendo, lile la kufuta miguu yake kwa nywele zake. Pia huyu Alitafsiri tendo hilo kama maandalizi ya kifo ambacho kilipangwa kumpata baadaye. Maria mwingine ni huyu Maria wa Roma. Huyu alikuwa akifanya kazi katika kanisa la Roma. Inasemekana kwamba Paulo mtume wa mataifa alipeleka salamu za pekee kwa huyu Maria wa Roma. Tunayapata haya kutoka waraka wa mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 16 aya ya 6. Maria mwingine ni huyu Maria mama wa Yakobo na Yoze. Maria huyu hudhaniwa kuwa ndiye yule ambaye kwenye Injili ya Mathayo aliitwa Maria mwingine. Mathayo sura ya 27 aya ya 56 hadi aya ya 61 inamtaja kuwa mama wa Yakobo na Yoze. Wataalamu wengine wanasema huyu ndiye aliyekuwa mke wa Kleopa. Inasemekana pia kwamba moja ya kundi la wanawake waliomtumikia Yesu kule Galilaya alikuwa ni huyu Maria mama wa Yakobo na Yoze. Maria mwingine ni huyu Maria Magdalena. Jina lake linapendekeza kwamba alikuwa mwanamke kutoka sehemu mojawapo inayoitwa Magdala, inapatikana kusini magharibi mwa Galilaya. Magdala maana yake sehemu yenye mnara mkubwa. Yeye tunaambiwa alipata kuwa mfuasi wa Yesu, wa Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kumtoa pepo saba. Akawa mfuasi mzuri kabisa wa Bwana wetu Yesu Kristo, na yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kutambua kwamba Yesu amefufuka. Tunayapata haya kutoka Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya kwanza hadi ya 8. Maria mwingine ni huyu Maria mama yake Yesu. Sasa huyu ndiye Maria ambaye tunamuongelea. Ndiyo kiini cha swali letu la msikilizaji wetu anayeuliza kwamba kuna mama Bikira Maria wangapi? Kwa kweli ni Bikira Maria mmoja tu ambaye ni mama yake Yesu. Habari zake zinapatikana katika Agano Jipya. Huyu alikuwa mtu wa ukoo wa Daudi kwa sababu aliambiwa mtoto wake atapokea kiti cha ufalme cha baba yake Daudi. Pia kwa sababu Yesu Kristo kama binadamu alikuwa wa ukoo wa Daudi. Tunayapata haya kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya kwanza aya ya 3. Pia waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 aya ya 8. Alikuwa ni ndugu yake Elizabeti mama wa Yohane Mbatizaji, ijapokuwa undugu wao hausemwi waziwazi kama alimuita Elizabeti ni nani. Inaonekana huyu walielewana sana na Elizabeti. Anaonekana pia kuwa ni mtu mpole sana ambaye hakuweza hata kuambia wengine kuhusiana na mafumbo ambayo Mungu alikuwa ameyaweka ndani yake kwamba angemzaa Kristo. Lakini pia tunaambiwa kuwa aliweka yote moyoni mwake, yale ambayo Mungu alikuwa ameazimia kuyatenda kwake. Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 51 inaonyesha wazi kwamba yeye mwenyewe Bikira Maria pamoja na Yosefu hawakumuelewa vizuri Kristo mwanaye, kwani kwake ilibaki kama fumbo. Kristo alikuwa fumbo kwao. Walikwenda na Yesu harusini Kana, Injili ya Yohane sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11. Hapa Maria anaonyesha wazi kwamba alijua kwamba Yesu Kristo mwanaye alikuwa na nguvu ya pekee. Ndiyo maana alimwambia, mwanangu hawana divai. Akaajibiwa na Yohane ambaye Yesu alimpenda zaidi alipowaambia msalabani. Pia alibaki na mitume katika kile chumba cha juu katika kuumega mkate na kusali pamoja. Huyu ndiye Bikira Maria ambaye tunasema ni mmoja tu. Inasemekana kwamba hakutenda dhambi Bikira Maria ile, basi Mungu alikuwa amemkinga kwa ajili ya kazi ya kumleta mwanaye kwa ajili ya ukombozi wa dunia. Kanisa linafundisha kwamba baada ya kifo chake alipalizwa mbinguni mwili na roho. Ndiye huyu ambaye tunafanya sherehe ya kupalizwa kwake mbinguni ile tarehe 15 ya mwezi wa 8. Wapendwa, kutokana na jina Maria kutumika mara nyingi na watu wengi katika maandiko matakatifu kama tulivyoona, ndipo tunarudi sasa kwenye swali letu kwamba Maria Maria kutajwa na bila kuwekwa kivumishi cha moja kwa moja kuwa ni mama yake Yesu au ni mama wa Yesu ndiko kunakoonyesha utofauti uliopo kati ya Maria mama yake Yesu na akina Maria wengine. Kumbe mwinjili Yohane anaonyesha wazi wazi akiwataja wakina Maria wengine kama mama yake Yakobo, mama yake Yoze, mama yake Yuda na Simoni, akiwaonyesha kwa jina la Maria ama Mariamu. Lakini anapotaka kumuonyesha Bikira Maria mama wa Yesu, anasema Bikira, anaonyesha akisema Maria mama yake Yesu. Kumbe huyu ndiye Bikira Maria ambaye amepata hili jina kwa sababu ya kazi maalum ya kumleta mkombozi, yani mwana wa Mungu hapa duniani. Wapendwa katika Kristo, ninapohitimisha kipindi hiki, naomba niweke wazi kwa jibu fupi la kusema kuna mama Bikira Maria wangapi? Mama Bikira Maria ni mmoja tu ambaye ni mama yake Yesu Kristo, ambaye Mungu alikuwa amemwandaa ili amlete mwanaye ulimwenguni aje kuukomboa ulimwengu kutoka katika utumwa wa dhambi. Tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mungu kwa mafundisho katika kipindi hiki. Tunaomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.